Competition inapokataa, hata kombi inapokataa darasani unabadilisha, unatafuta ambao unaimudu. Kwa hiyo Yanga inabidi watafute maarifa mengine. Hiyo tayari ishakufa na haiwezi kuwasaidia tena. Timu ya Yanga ni mbovu. Tangu siku zote nilikuwa nasema timu ya Yanga ni mbovu. Kwa sababu timu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana, alafu anatuambia na kikosi kipana. Akikosekana mchezaji mmoja tu au mchezaji mmoja anamtegemea kirusi, kwa sababu Yanga ilikuwa inabebwa Aucho. Aucho haupo kwenye kiwango sahihi sasa hivi. Huyu ndugu yangu walikuwa wanatuambia mtoto ana miaka 19 lakini ana umri zaidi ya miaka 30.
Clement Mzize.
Clement Mzize ni umri mkubwa, unanielewa? Pia kumwangalia ukimbiaji wake, jinsi anavyocheza mwaka huu, kwa automatic Yanga waondoe timu yote walete timu nyingine. Hivi niulize, mwalimu yupo?
Gamondi yupo?
Jana hajampangusa?
Wampanguse kwa lipi?
Jana si walikuwa na usiku, walikuwa na kikao, walisema walimchukua kumpeleka kwenye kikao kwenda kumkuona kuna nini?
Masaa tunasikia kwako bwana. Walikuwa wanampangusa.
Jana walikuwa wanampangusa jana. Hiyo kila siku nakwambia Disemba tutakuwa naye. Disemba yule haliwezi kuwa naye.
Master Gamondi.
Yule jamaa katoa maneno mabaya sana. Yule mwalimu Azam anasema nyinyi akili mnakwenda kumpa mwalimu mkuu timu kama hii, huyu mwalimu huyu. Huyu mimi nilikuwa namtuma kunibebea mabegi huyu, mimi mwalimu fitness huyu mwalimu hamna, na ni kweli. Lakini sio kwambia sijui kama Disemba tutakuwa naye. Haya bebe ya kwangu.
Una wasiwasi?
Sijui kwa sababu mechi inayokuja na kwenda kusema kwa sababu tunapumzika, tunakwenda mechi za kimataifa, tunakwenda kwenye klabu bingwa, tunakwenda kwenye shirikisho. Lakini ngoja tuangalie turudi. Lakini tukirudi kuna timu hapa itakwenda kumng'ang'ania mtu kooni, biashara ndio inakwenda kumalizika.
Bila shaka sasa unafurahi, maana jana tumekuuliza kuhusu swala la kileleni. Hivi sasa unafurahi kuketi kwa tofauti ya alama moja baina ya wewe na Young Africans?
Siku moja mwanangu nyumbani alikuja na matokeo, nikamuuliza inakuwaje? Akaniambia baba, nilikuwa na balance, niangalie kama naweza kupata 1 ya 0.6 au 0.7 au namna gani. Lakini nimejaribu kufanya mtihani nimepata 1 ya 0.21, lakini najaribu wale nisikupe shida hili. Kwa Simba sisi tulikuwa tunajua kwamba wakati utafikia tu kwamba mtoto mwenye akili timamu huwa anafanya mtihani kwa kubalance mwenyewe. Sisi tulikuwa tunajua tutakwenda kuongoza. Sasa wao watafuta pointi moja watakwenda kuipata wapi? Hiyo ni kazi yao, sio kazi yetu sisi. Sisi tuko kileleni, tunaendelea kutengeneza timu yetu na malengo yetu kuendelea kupambania ubingwa wa Tanzania.
Nukta unaiwekea wapi nukta yako hii leo?
Mimi niwaambie tu wana Simba, tunapata muda wa mapumziko mkubwa, tusupport timu ya taifa kwa sababu ndio iko mbele yetu, na tukisubiria mechi ya shirikisho na yenyewe itakuwa iko mbele yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo Simba sisi tunasubiria kwamba mapumziko haya yanakwenda kutujenga tena, tukirudi tutakuja kurudi na nguvu mpya.
Station ina ugeni mkubwa, naomba nimalizie na hilo. Semaji.